Sasa wanachojiuliza watu ni kwamba je, Juma Lokole anaenda kufukuzwa kazi pale Wasafi kutokana na hii siri ambayo Diva ameamua kuifichua kuhusiana na Juma Lokole, kwa maana lazima Diamond Platnumz akakasirika kutokana na hili. Bila shaka unaweza ukawa hujakutana na kila ambacho Diva ameweza kukizungumza baada ya kuamua kujibu mapigo kutokana na kila ambacho Juma Lokole ameamua kukiamsha kwa mara nyingine tena. Tuweze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu kweli jua kila ambacho Diva ameweza kukisema ama siri nzito ambayo Diva ameamua kuisema kuhusiana na Juma Lokole la ambayo ulikuwa huifahamu by the way. Lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na mastaa wako wote ambao wanaokubali. Kwa hiyo ili kutokukosa video yote ile pale, hakikisha tume show love, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo tunafahamu kuna sakata ambalo linaendelea sofa kuhusu Juma Lokole pamoja na Diva the Boss. Na kama tunavyojua ni kwamba ugomvi ulianzia pale ambapo Diva alimsema marehemu Dida wa Mashamsham Wasafi Media. Sasa baada ya pale Juma aliamua kumkalia Diva the Boss kooni kiasi kwamba alimchamba vya kutosha. Hilo tunafahamu. Sasa Diva baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, kwanza kabisa picha linaanza, aliandika jumbe nyingi sana za kuwachamba Aria, za kumchamba Juma Lokole, za kuwachamba Wasafi na vitu kama hivyo. Kubwa zaidi ambalo Diva alikuja kulisema ni siri ambayo alikuja kutoboa kuhusiana na Juma Lokole na kile ambacho wengi walikuwa hawakifahamu. Kwanza picha linaanza, Diva alianzia kuandika kwenye ujumbe huu hapa, akasema sasa tutawashiana moto, sitakaa kimya kwa yoyote. Hao watu mnawatengeneza kunitukana na kuniataki katika comment, najua mchoro mzima, sitakaa kimya na mtu yoyote, siogopi mtu yoyote, akaandika hivyo. Sasa kubwa zaidi ambalo Diva alikuja kulisema, ambao ndio siri iliyomfanya mpaka Juma kudondosha chozi, ni kile ambacho siri ambayo Diva alitoboa kuhusu Juma Lokole kumchonganisha Mama Dangote na Zuchu. Kwa mujibu wa Diva anasema kwamba Juma Lokole ndiye mtu ambaye sababu ya ugomvi ama kutokuelewana kwa Zuchu pamoja na Mama Dangote, na anasema kwamba Juma mara nyingi alikuwa anampelekea Mama Dangote umbea kuhusiana na kile ambacho Zuchu alikuwa hakifanyi, kwa hiyo ikapelekea kukawa kuna ile sintofahamu kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote. So ilikuwa ni katika harakati ya Diva kumjibu Juma Lokole, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kimemharibia sana Juma Lokole, kwamba kumbe ule utofauti ambao tunaonaga upo kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu na taarifa zipogi kwamba huaga hawaongei, kumbe chanzo kikubwa ni Juma Lokole kwa mujibu wa Diva, lakini kwamba huyu ndiye ambaye mtu wa katikati ambaye ametumika kama daraja ambalo linavunja uhusiano kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu. Lakini je, kuna ukweli kwenye hili? Na vipi kama ukiwa kuna ukweli, Juma Lokole atafukuzwa au ndio tuseme kwamba Diva anafanya ama anapiga mark time tu, lakini hakuna chochote ambacho kitamkuta Juma Lokole? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo chini ya hii video na kulike video. Mwisho kabisa share video hizo kuwafikia watu wengi zaidi na wapate kutoa comment yako kuhusiana na kile ambacho unaweza kama umekisikia katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.